Nizungumzie umuhimu wa umoja huu, Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Chombo hiki ni muhimu sana tukikitumia vizuri. Chombo hiki ni kibaya sana tukikitumia vibaya. Tukikitumia vizuri inaweza ikawa ni sababu yetu sisi kusonga mbele na kumaliza baadhi ya changamoto tulizonazo katika dini yetu leo na katika jamii yetu. Lakini tukitumia vibaya inaweza ikawa ni kinyume chake, tukaingia kwenye matata ya mbalimbali na migogoro mbalimbali yetu sisi wenyewe, lakini migogoro na mamlaka mbalimbali, kwa sababu chombo kama hiki hakiwezi kumea kikakua alafu kikaonekana kikaangaliwa tu hivi kikaachwa tu kikaenda. Lazima kuwe na uongozi, lazima kuwe na mienendo, kwa sababu tayari ni chombo ambacho kinaweza kujenga ushawishi katika jamii. Tujenge ushawishi positive, tusijenge ushawishi mbaya, tusitumike. Maanake hapa sasa hivi bado mambo hayajawa mazuri sana. Yakiwa mazuri sana, kuna watu watataka kuingia kuwatumia nyie sasa, kuwatumia kwa maslahi yao binafsi. Tusitumike. Na ni wasifu sana tablighi. Tablighi bwana, wakiwa na msimamo wao wa tablighi ni huo huo, huwezi kwenda kuwabadilisha hata siku moja. Kwa hiyo tukisimama na msimamo huo huo, tunajua tuna taasisi nyingi za maimamu na zingine zingi za dini zilipata misukosuko na zingine hazikwenda mbele sana, lakini pengine kwa sababu ya kutojua malengo yetu ni nini. Tutengeneze malengo muhimu, tuyafuate yale malengo muhimu, tuyasimamie malengo muhimu, tujenge nidhamu katika chombo, tuaminiane, tuvumiliane, tunasihiane. Hayo mambo tukiyakamata tafika mbali. Nasema hayo kwa sababu sote hapa hatujakamilika kiuwanadamu. Wa viongozi wanaweza wakawa na matatizo, wanaongozwa wanaweza wakawa na matatizo, lakini mkikaa shura, mkinasihiana, mkishauriana, basi hakuna litakalo tushinda, hasa tukiwa kwamba tuna miongozo inayotuongoza ya nini, ya vitabu vyetu vya dini, hadithi na mengineyo, tutakwenda mbali. Na viongozi wapo kwa sababu lazima waongoze wa wenzao, lakini hawana ubora kuliko wanaowaongoza. Na viongozi na wanaoongozwa wana haki ya kuwatii viongozi wao, na swala la kuwatii viongozi sio hiari, ni amri. Kwa hiyo tuwatii viongozi, viongozi wahurumie wadogo, wadogo nao watii wakubwa. Tukiwa hivyo, chombo chetu kitakwenda mbali. Lakini uwepo wetu sisi ni fursa. Uwepo wetu sisi kuwa pamoja kama hivi ni fursa. Hatuwezi kuwa tumekusanyika kama sisi maimamu 1000, 5,000, 200, halafu tusiwe na jambo lenye maana katika kiuchumi. Kwenye dini tumo, sawa? Kwenye dini tayari tumo, lakini je, kiuchumi sisi tutawezaje kutengeneza fursa ndani yetu na umoja wetu tukajinufaisha sisi, tukapandisha kipato chetu na maisha yetu yakawa mazuri? Ukiona watu wamekusanyika 10, 20, 30, kwa mtu anayeweza kutumia nafasi ile, wale ni fursa. Kwa sisi ni fursa. Na mimi naahidi nitakwenda na nyie bega kwa bega kuzisaka fursa, tujue ziko wapi na tuzitumie vizuri. Kuna mabenki siku hizi, kuna vyombo mbalimbali vinahitaji watu walioko pamoja viwasaidie na wao wenyewe wakasaidie jamii. Tutazitafuta. Alimuhimu tuende katika utaratibu wetu, tujirasimishe katika namna ambayo tunajua kama tuko katika wigo gani ili tuweze kutafuta hizo fursa na zitumike kutuinua. Mabenki sasa hivi hapo yanahitaji watu kwa pamoja. Kwa mfano tu, ni kwa sababu tumechelewa, lakini ilikuwa inatakiwa tukimaliza hapa kila mmoja anatoka na akaunti yake Albaraka au ya jambo lingine ambayo pengine inaweza kufanya nini, ikawa ni fursa kwake katika kufanya nini, kujitengenezea kiuchumi. Kwa sababu uzuri mmoja nikiangalia hapa sioni imamu ambaye amekuja hata na kanzu ambayo ina mashaka. Sio kwamba kwa sababu sisi ni Waislamu tuwe kama watu wa zamani, mtu anabandika hii kanzu ya kuswalia ameitundika pale, lakini imechanika, imeng'atwa na panya. Huo sio Uislamu. Uislamu nadhifu, na sisi tujiweke katika unadhifu. Sasa unadhifu hauwezi kuja kama huna mamlaka. Lazima yatengenezwe ili tupate pesa, tujiweke nadhifu. Na unadhifu unaweza kusababisha mtu akakuamini hata sehemu nayo unayopita. Maana maimamu siku hizi tunataka maimamu pia tuone wale maimamu ambao tuna kiwango kikubwa cha uelewa na kwenda mambo ya kidunia yalivyo, yale ambayo hayaendi tofauti na nini, na maadili na jamii zetu. Sasa lazima tutumie fursa hizi kujiona kwamba tunatengenezaje fursa ambazo zitatuinua sisi pia kiuchumi katika jamii zetu. Lakini tuepuke sana kutafuta ukubwa, bali tuzingatie weledi katika mambo yetu. Tuzingatie weledi katika mambo yetu. Haya mambo yatatusaidia sana kufika mbali. Na leo nisiwe na mambo mengi sana ya kuzungumza, pengine hayo labda ni mengi pia niliyozungumza, lakini yanaweza kawa yanatosha. Lakini nipokee lile la ulezi niliwahi kusema huko nyuma kwa viongozi ambao niliwahi kukutana nao, nikawaambia mimi kama katibu mkuu wa BAKWATA au kama mimi binafsi pia jambo hili naliunga mkono kwa 100%, na hata nilipoliona niliona si jambo la kuliacha, ni jambo la kuungwa mkono, kwa sababu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, sera yetu sisi ni ya kuunga mkono taasisi na watu binafsi ambao kwa juhudi zao wamejitahidi katika kutengeneza fursa mbalimbali na kutengeneza juhudi mbalimbali. Pale ambapo wameanza juhudi moja au mbili, tunawaunga mkono ili waendelee. Baraza halitakuwa katika nafasi ya kuhakikisha kwamba tunawapiga vikumbo taasisi kama hii, hapana. Tunahakikisha kwamba tunaiunga mkono ili ifike mbali, na zingine pia, lakini zisiundwe kwa ajili ya kuipiga vita hii, ila waunde zingine zinazokuwa na malengo yanayopishana. Maanake tatizo letu Waislamu, shida yetu moja kubwa, na nishawahi kuisema mahala pamoja kwamba ukiona mwenzako kaanza kupandia njia hii hapa, na wewe unataka upandie hiyo hiyo, ukiona hufiki unaanza kuvunja njia ili asiende. Tafuta njia nyingine, panda na wewe mkutane juu. Ndo sera iliyopo. Tusipigane vikumbo, ila tusaidiane katika kufanya nini? Kwenda mbele. Tutafika mbali. Tutafika mbali. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi nimelipokea hilo la ulezi kwa mikono miwili. Na ni kwa sababu tu na mimi sio imamu, lakini kama ningekuwa na mimi imamu, na mimi ningesema na mimi nipewe nafasi katika hili. Lakini kwa sababu sina sifa ya kuwa imamu, basi ulezi inanitosha na tutakuwa bega kwa bega inshallah. Lakini hilo la kuwatambua viongozi halina shaka, tulishawatambulisha kwanza mwanzoni, lakini kama kuna haja ya kutengeneza utambulisho ambao utakuwa una manufaa zaidi na kuwatambua, basi viongozi tuwasiliane, tujue lile linalotakiwa kufanyika na tutalifanya haraka iwezekanavyo, na tutawatambulisha huko katika sehemu zote, ikiwemo huko katika mikoa yetu na vyombo mbalimbali hata vya vya kimamlaka ambavyo vinahitaji kuwajua, kwa sababu pia msipojulikana katika baadhi ya maeneo, mkusanyiko kama huu unakuwa ni hatari.